Katika kuelezea swala zima la haki jinai, tukizungumzia kwamba dhana ya haki kwamba mtu anapokuwa amekamatwa na kosa anastahili kupewa dhamana mpaka pale ambapo mahakama itakapoamua kwamba mtu huyu anayo hatia au hana hatia.
Mm.
Hasa katika hilo tuna swala ambalo linaitwa dhamana. Dhamana maana yake ni ule utaratibu wa kumfanya mtu aendelee kuwa huru wakati shauri lake linaendelea kusikilizwa au kushughulikiwa. Kuna dhamana ya polisi na kuna dhamana ya mahakama.
Mm.
Hakuna tofauti kubwa katika dhamana za pande hizi kubwa mbili, lakini tu kuna vifungu tofauti ambavyo vinaongoza dhamana hizi za sehemu hizi mbili tofauti.
Mm.
Lakini pia ningependa kujikita sana katika dhamana ya mahakama, kwa maana kwamba dhamana ni ule utaratibu ambao mahakama itamtaka mtu aidha yeye mwenyewe kutokana na mazingira yake, au anaweza kadhaminiwa na mtu mmoja au wawili kutokana na mazingira ya shauri lake inavyokuwa. Atakuwa huru mpaka tarehe zile ambazo mahakama inapanga aweze kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikilizwa shauri lake. Sasa mada hii tumeona leo ya muhimu kwa sababu watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuwadhamini watu, lakini hawaelewi wajibu wao, hawaelewi nini kinafanyika, hawaelewi pale ambapo mshtakiwa anakuwa ametoroka au ameruka dhamana nini kinafuata. Sasa unakuta mtu amekuja kumdhamini muhusika, ameenda kwa uongozi, ameandikiwa barua, akaambiwa, kiongozi akaandika huyu anamiliki mali fulani na mali fulani na mali fulani, lakini kumbe hizo mali zimeandikwa tu pale kuridhisha ili mahakama itoe dhamana. Anapofikia hatua kwamba yule muhusika aliyedhaminiwa ametoroka, unaambiwa sasa ni wajibu wake sasa kuhakikisha anatekeleza yale aliyoahidi kwenye fungu la dhamana. Tunabaki kutafutana. Unakuta mtu mwingine anakuwa hana ile mali, na sheria imeweka madhara mbalimbali ambayo yatatokea baada ya hapo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawaelewi, na inakuwa kama vile kwao ni surprise kwamba amekutana na hilo swala baada ya kuwa mtuhumiwa wake ametoroka, anaambiwa kuna kufungwa miezi 6.
Mm.
Anaanza kushangaa kufungwa miezi 6 tena.
Aha.
Unakuta alisaini fungu la dhamana shilingi milioni 10, anaambiwa lete milioni 10 ile ulioahidi hapa.
Mm.
Ukishindwa kulipa milioni 10 yako inabidi uende gerezani. Anabaki anashangaa. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kuelimisha wananchi wetu, kwa sababu saizi pia tumekuta wimbi kubwa la watu wanatoroka na utekelezaji wa fungu la dhamana unafanyika ambao mwisho wa siku unawaumiza wadau wetu. Dhamana hivyo hivyo tunaposema dhamana kwamba unamdhamini mtu kwa kuahidi kwamba nitahakikisha mtu huyu anafika mahakamani siku na tarehe ambayo mahakama imepanga.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo lini dhamana inaisha pia litakuwa ni swala ambalo nitalielezea hapa, kwa sababu kuna watu wengine shauri lake la jinai ambalo alimdhamini mtu liliisha, yule mtu aliamuliwa kulipa, hajalipa, mdhamini anarudi kukamatwa. Je, ni sahihi? Haya yote tutayafahamu hapa.
Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza nitaanza kuelezea utaratibu mzima, namna gani mtu anapata dhamana mahakamani.
Hapo ndo pazuri. Ngoja sasa tusikilize na ndugu yangu hapa, maana sisi najifunza hapa.
Yes, dhamana inaongozwa na kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kifungu cha 148 kina vifungu vingine vingi sana ambavyo vimetoa utaratibu wa dhamana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba dhamana ni haki.
Mm.
Dhamana ni haki kwa sababu pia ya dhana ya haki jinai. Tukikumbuka wiki ya sheria tulikuwa na dhima inayosema kwamba dhana ya haki ni kitu cha msingi sana katika ustawi wa jamii zetu. Kwa hiyo mtu anaposhtakiwa mahakamani bado tunaassume bado yuko innocent mpaka pale mahakama itakaposema kwamba huyu mtu tumethibitisha anayo hatia, ndipo atapewa adhabu. Kwa kabla ya kupewa adhabu, huyu mtu ana haki ya kupewa dhamana, isipokuwa kwa makosa ambayo sheria imeweka kwamba makosa haya hayana dhamana. Mfano, kuna makosa ya mauaji. Makosa ya mauaji hayana dhamana kabisa. Kwa hiyo hiyo huwezi kupewa dhamana.
Mhm.
Kuna makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Unyang'anyi wa kutumia silaha pia sheria iliona uzito wa kosa hilo, kwa hiyo kosa hilo pia halina dhamana. Lakini pia kuna makosa ya utakatishaji fedha. Hayo makosa pia hayana dhamana. Lakini pia kuna makosa ambayo dhamana zake zimewekewa masharti maalum ambayo lazima yatekelezwe. Hayo yanatokana pia na uzito wa kosa. Makosa ambayo yanahusisha pesa ambayo thamani yake inazidi shilingi milioni 10. Pia makosa hayo yana masharti yake maalum ambayo sheria imeweka ambayo ni lazima yatimizwe.
Mm.
Lakini makosa mengine yote ya kawaida ambayo hayahusishi hayo, basi dhamana mahakama inaangalia mazingira ya kila mtu na mazingira yake. Inawezekana mtu mwingine akaambiwa ajidhamini. Mfano, Mfano aliyeshtakiwa kwangu utakuta ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwamba tunaamini huyu tunampata muda wowote, hawezi kututoroka.
Mhm.
Tukiridhika na hilo, anaweza kujidhamini mwenyewe.
Kwa nini mnaamini kwamba huyu hawezi kutoroka?
Kuna wale viongozi ambao tunajua hawa wanapatikana muda wowote.
Mhm.
Yaani kuna wale watu ambao una uhakika hawezi kutoroka, unaweza ukanusa ukajidhamini mwenyewe.
Mhm.
Ukiona huna uhakika naye, kuna mwingine utampa tu masharti kwamba kudhamini tu mtu mmoja, awe tu na barua ya utambulisho au ana kitambulisho peke yake basi.
Mm. Basi.
Kwa hiyo kila kosa lina mazingira yake, lakini kwa yale makosa ambayo yanahusisha mali ambayo pengine imeibwa ambayo inazidi milioni 10, sheria imeweka kwamba ni lazima yule mtu aweke mahakamani pesa taslimu ambayo ni nusu ya ile pesa ambayo imepotea.
Mhm. Mhm. Yaani wewe mdhamini sasa unaweka nusu ya ile pesa.
Anaweza kama mdhamini au mshtakiwa mwenyewe.
Mhm.
Kifungu cha 148 kifungu cha 5e kinasema kwamba mahakama hairuhusiwi kutoa dhamana kwa muhusika ambaye pengine mali ambayo anashtakiwa nayo inazidi milioni 10, isipokuwa pale ambapo yule mtu ataweka pesa taslimu au mali inayofanana na pesa hiyo ambayo ni nusu ya thamani ya ile mali iliyoibwa. Halafu mali inayobaki basi itakuwa ni fungu la ahadi kama dhamana zingine za kawaida. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba masharti ya dhamana hayapaswi kuwa magumu, ila anapaswa kuendana na mazingira kwamba tunajiridhishaje kwamba huyu mtu atarudi mahakamani. Kwa hiyo hayo kwa ufupi ni namna ambavyo masharti ya dhamana yanatolewa mahakamani.